Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz baada ya kelele nyingi sana kupigwa katika mitandao ya kijamii ikiwemo maandamano ya mashabiki kuivamia ofisi ya Wasafi wakitaka nyimbo Diamond Platnumz atoe albamu ya kumpeleka kimataifa. Diamond Platnumz ameweza kuposti video ambayo unaitazama hapo, video ambayo inamuonyesha Diamond akiwa jukwaani. Lakini Diamond Platnumz akaja akaandika ujumbe akimjibu Romy Johnson, naye siku ya jana amelalamika akasema, mdogo wangu toa tu nyimbo ili tuendelee na mambo mengine, na kuwajibu mashabiki ambao waliandamana na kumpigia kelele sana katika mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz amekuja na kuandika ujumbe huu ambao kidogo utawafariji mashabiki ambao waliandamana na kumpigia sana kelele katika mitandao ya kijamii. Lakini alikuja akasema kwamba nadhani kwenye media nimemaliza. Niendelee na shughuli zangu zingine. Nadhani kwenye media nimemaliza, niendelee na shughuli zangu zingine. Sasa au kuna mahala au kuna mahala pamesalia, au kuna sehemu pamesalia. Akasema oho, The Switch, Mashamsham Weekend Show Wasafi TV, Singeli Show kwa redio, kwenye mziki msubiri kidogo, bado nina jambo langu kwanza. Ameweza kusema kwamba kwenye mziki naomba mashabiki zake mvumilie tu kidogo, kuna jambo bado analiweka sawa kwenye redio, bado analiweka sawa kwenye media yake ili aiache sawa. Akija kwanza kuachia magoma ni ngoma juu ya ngoma. Anasema kwenye mziki please, amewaomba muweze kumsubiri kidogo. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana. Wadau mbalimbali wameandika maoni yao baada ya Diamond Platnumz kuja kuwajibu mashabiki ambao waliandamana, mashabiki ambao wanaendelea kumpigia kelele mitandaoni, achie ngoma japo hata nyimbo moja. Wengine wanasema achie album, lakini kakake Romy Johnson akasema kwamba achie hata ngoma moja ili mambo mengine aendelee nayo. Lakini Diamond Platnumz amekuja na kuwajibu na kusema kwamba kwenye mziki naomba mniache kidogo tu, mwe na subira kidogo tu. Siku njema ziko karibu zinakuja, zipo kwenye kona pale, mvua ya baraka ipo karibu inakuja, nisubirieni kidogo angalau nimalizane kwanza na TV yangu hii redio. Lakini maoni sasa ni kama ifuatavyo. Mama Dangote akaja akasema, akaweka emoji za fire, lakini Aristote Simba. Lakini huyu hapa akasema kwamba Didier Drogba mchezaji huyu akasema my bro Diamond Platnumz. Oh, hey, hey. Paka Didier Drogba amekomenti anasema my bro Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akasema kwamba hujawahi kuwa na show mbovu mwanatandale wewe na hii ngoja hata mimi naweza kupiga show zote nazijua na mnazidi Babutale Chibde. Lakini huyu hapa akasema kwamba sasa mtu gani ya komenti yangu. Lakini huyu hapa akasema kwamba tutakuwa na subira, hebu acha tuwe busy na Konde Boy Teacher endelee kutupa burudani tukiwa tunakusubiri wewe. Tukiwa tunakusubiri wewe, acha Konde aendelee kutupa burudani jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Singeli show kwa Radio Blaza Bigi itakuwa poa sana. Tunashukuru sana, mziki wetu uzidi kukua zaidi. Akaweka emoji za kushukuru, akaweka emoji za power, akaweka emoji ya kombe kuwa hapo ameupiga mwingi, iwe kwa mmoja au kwa wote, muhimu mziki kukuzwa jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba blaza umepungua mwili sana. Akaweka emoji za kucheka, twenzetu JKT tukaongeze bode ili tuwe na six pack. Lakini huyu akasema kwamba tumefikiwa, Juma Lokole boss kasema. Lakini huyu hapa akasema kwamba ndio dawa yako wewe, mtoto wa Tandale na limits zako hizo, wewe utatusumbua bongo tu hapa, ila kimataifa na tuzo kubwa kubwa kama BET, Grammy Award utazisikia tu kwa kina Wizkid, kina Burna Boy. Msanii gani unatuimbia chitaki wakati wenzako wanaimba makilometa jamani.
Lakini huyu hapa akasema kwamba mahaba ambayo naweza kuweka emoji ya Simba ni hapa tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba mtu na kazi yako duniani wakuache Simba jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba wasoma komenti saini hapo jamani. Lakini huyu hapa akaja akafika kwamba ifike mahali upunguze uongo mzee Chibu. Diamond Platnumz, wewe sio wakukaa kimya hivyo, achia vyuma sasa, tumeshachoka kusubiri. Lakini huyu hapa akasema Profesa Aise Chibu, chafua chafua wote dadeki, basi sawa fundi cheka. Lakini huyu hapa akasema kwamba asante kwa kutuona watu wa Singeli. Kaka ubarikiwe sana, hii ni heshima kwetu, hakika umetupa thamani ya kujitangaza na kutangaza zaidi mziki huu uzidi kutoka ardhi ya Nyerere. Lakini huyu hapa akasema kwamba hongera sana kwa kazi nzuri, yani ukiwa jukwaani hii kazi ukiwa nadhani zingine za kitaifa ni poa sana, mwenyewe na kukubali. Hongera sana Diamond Platnumz. Maoni ni mengi, ni mengi sana kwenye ukurasa huu wa Diamond Platnumz. Watu wametiririka maoni yao mengi sana, lakini wewe kama mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online, weza kuandika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Je, unazungumzia nini kauli ya Diamond Platnumz baada ya kuwaona walioandamana, baada ya kuona maoni ya wadau mbalimbali wanavyoendelea kumpigia kelele katika mitandao ya kijamii? Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.